Akizungumza katika sherehe ya kusherehekea siku ya mwanamke duniani na vazi la hijabu huko Zanzibar Beach Resort, Waziri Amina amesema ili mwanamke atambulike ni vyema mwanamke akajiingiza katika mambo ya kiuchumi ili kukuza biashara na heshima kwa wanawake wote. Akigusia maendeleo yaliyopatikana kwa miaka ya hivi karibuni ni makubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, hasa kisiasa na biashara.
Sema bado sisi wanawake wa Kiafrika na hasa wanawake wa Tanzania na wa Zanzibar tuendelee kujali mila zetu na heshima zetu na kuvaa tunavyotakiwa tuvae, tujihifadhi, kwa sababu bado tunaheshimiwa. Kama hujajiheshimu na watu vile vile watakuvunjia heshima. Wanawake tulioko Afrika, kwa sababu tuna mila zetu na tamaduni zetu tunazifuata, na moja ikiwa kujihifadhi kwa kuvaa hijabu kwa sisi tuliopo Waislamu, lakini pia ambao sio Waislamu, kwa sababu mila za Mwafrika mwanamke anajiheshimu, mwanamke anajihifadhi. Kwa hiyo maeneo mengi wanawake wa Afrika bado tunapata heshima yetu kwa sababu tunajihifadhi. Tatizo lililobakia ni wanawake kukamata uongozi katika fani hii ya uchumi.
Mdau wa Pink Hijab Dr. Mariam Khalfan amesema vazi la hijabu limezungumziwa katika dini zote ikiwemo mwanamke kujistiri.
Dini zote mbili unapata uthibitisho wa kwamba inazungumzia swala la kujistiri kwa namna ya hijabu. Kwa hiyo kuvaa hijabu ni heshima, na mwenye kuivaa anakuwa anaheshimiwa.
Mtunza nidhamu kutoka Zanzibar Lishe, Shangwe Yusuf, amesema lengo la kufanya sherehe hiyo ni kumfanya mwanamke atambulike kwa heshima zaidi.
Kwa kawaida siku hii huadhimishwa kila mwaka katika mwezi wa pili, Februari, ikiwa ni ishara ya kusherehekea vazi la heshima kwa mwanamke na kuadhimishwa kwa njia mbalimbali kuonyesha unadhifu wa mwanamke, haiba ya mwanamke, kuhamasisha, kuchunga na kuendeleza maadili ya vazi hilo na mwenendo wa mwanamke kwa ujumla katika jamii.
Hafla hiyo iliambatana na utoaji vyeti pamoja na harambee iliyochezeshwa na Naibu Spika Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma pamoja na maonyesho ya wajasiriamali ambayo imetayarishwa na Zanzibarlicious. Nikiripoti.